Nimekuwa mwenyekiti lakini nimekuwa mbunge sasa awamu ya pili. Na niseme wazi, katika kipindi cha Mama Samia kwa miaka 4, kama kuna mchimbaji analalamika, ni matatizo madogo ambayo yanamalizwa na viongozi wetu. Kwa upande wa serikali ya Mama Samia imetupa uhuru mkubwa sana. Inawezekana mtu yoyote akaja akabezi, lakini labda ni mtu wa kupita. Na jana rafiki yangu Heche alikuwa hapa, alisema tuna madini lakini sisi ni maskini. Mimi namuuliza Heche kama anaona hii live, hizi nyumba zote nzuri nzuri za Katoro, magari yote yaliyokupokea na furaha walionao hawa wananchi wamenyeshewa na mvua, hawa ni maskini kweli? Mimi nadhani hizo siasa za maji taka wasizilete kwenye mkoa wetu wa Geita. Nilikuwemo kwenye bunge 2017 wakati tunabadilisha sheria 2017 18. Heche alikuwa mbunge na mimi nilikuwa mbunge, na kama mnakumbuka walipinga mabadiliko ya hii sheria ambayo imetupa uhuru wa kuchimba popote, na mpaka nilimwambia rafiki yangu Msigwa akashughulika na nyanya, tuache kubadilisha watu tunaposhughulika. Leo haya ndiyo matunda tuliyokuwa tunayapigania. Mama Samia ametupa uhuru. Zamani ukigundua duara moja tu, nusu saa unasikia mabomu yanalia ya polisi, lakini leo ni uhuru, watu wanachimba na bila wasiwasi. Watuache tulinge na serikali ya Mama Samia.
Yale yaliyosemwa yote na waliotangulia kutumia maiki hii na ile pale, hayo mambo yote ni ya mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi chenye serikali. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Msukuma amesema kuna wafukuza upepo kila wanapokanyaga, sisi tupo. Na mkutano huu wa leo wa wachimbaji ni moja ya majibu wa maneno aliyoyasema jana pale. Wanasema wanachimba wengine, wanajenga ni maskini. Sasa magari ni hayo, majumba ni hayo, na watu ni hawa hawa, na matajiri ni hawa hawa. Tunakuja kuwajibu mara ya pili, wiki haitaisha, tutafanya mkutano kila walipokanyaga, tunakwenda kwenye mkutano mkubwa. La tatu na la mwisho, niwashukuru sana wote walioandaa kongamano hili, na kazi ni moja. Kongamano hili kazi yake ni kutangaza na kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi alizozifanya na zawadi ambayo tumeshakubaliana Watanzania wote, ukiacha wale wasiotakia mema nchi hii, ni kwenda kumpa kura zote Dr. Samia Suluhu Hassan siku ya kupiga kura wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025.
Ipo na tunaona nia njema ambayo ipo, mengi yametufanyia Mama Samia oye! Bado sijasikia Mama Samia oye! Sasa sisi kama wanawake wachimbaji tunatamani kuona mabadiliko hapa Geita na Tanzania kwa ujumla. Tuko tayari, tumeshaweka mikakati ya kuleta teknolojia za kuondokana kabisa na madhara ya mercury. Tuna mitambo maalum mheshimiwa, ambayo tunajua ikifanyika hapa Geita, kwanza uzalishaji utaongezeka, lakini vile vile tunaomba uendelee kutushika mkono katika wizara yako. Tunahitaji vijana ambao wamesoma, waliotoka GST na wanaoweza kufanya exploration, waongeze nguvu, tuje tuishi nao hapa Geita.